Ya kuhakikisha tunajenga ofisi zetu za vijiji kwa kuanzia, na kata zisizo na ofisi tuwe na ofisi. Serikali oye! Hatuwezi kuendelea kuwa na serikali ambayo inafanyia kazi chini ya mti. Ni mkataba tunakubaliana leo, eh? Tunakubaliana leo? Asante sana. Mtu mwenye mahusiano mazuri na wananchi wake atajenga ofisi bila shida, ila mwenye lugha chafu kwa wananchi wake hataweza kujenga. Jambo la pili, mnaenda kuwa watawala nyinyi, mtendaji huyu nini, mtendaji huyu nini? Hapana, mkashirikiana. Lakini kubwa naloliomba, tukawe na macho makubwa ya kuona kwenye kata yangu au kwenye kijiji changu, kwenye kitongoji changu kuna tatizo gani lifanyiwe utatuzi. Mkawe na pua ndefu za kunusa shida zinazowapata watu wenu na kuzifanyia kazi. Mkawe na masikio makubwa ya kusikiliza kinachoendelea kwenye maeneo yenu. Usalama, kuna nani anasema sema vibaya hapa Kibaka, jambo gani linatokea kwenye eneo langu? Nyinyi mkawe na masikio makubwa, mkawe na mdomo mdogo, mdomo mdogo sana wa kusikiliza zaidi kwa masikio yenu, lakini kutoa maneno machache zaidi. Sio kupenda nyinyi kuwa ndio chanzo cha migogoro, kusema sema ovyo, kutumia lugha chafu. Lakini kuna mtu atakuja kushtaki jambo lake kwako. Baba John, siku hizi sisi akina mama tuna nguvu sana, tunapiga kina baba. Baba John anakuja kulia, mke wangu amenipiga. We kesho kwenye klabu ya pombe. Huyu Baba John huyu unamuona hivi? Anatandikwa mingumi kama nini na mke wake. Kesho atakuja tena. Lakini siri nyingine ni za ofisi. We ni serikali, utayafahamu mambo mengi. Kwa hiyo usiwe chanzo cha kusema sema mambo ambayo yanastahili kuwa siri, kuyatawanya ovyo ovyo.